Gandua Matukio. Karibu tena kwenye Gandua Matukio Ulimwenguni. Leo tarehe 21 ya mwezi Aprili, nchi ya Kenya imeingia kwenye huzuni. Leo Rais Uhuru Kenyatta anatangaza, ni kazi yangu kutangaza katika taifa
My sorrowful duty to announce to the nation the passing on of His Excellency Emilio Mwai Kibaki.
kifo cha Mheshimiwa Emilio Mwai Kibaki. Rais Kibaki katika historia ya Kenya alikuwa rais wa awamu ya tatu ambaye aliongoza toka mwaka 2002 hadi mwaka 2013. Ni rais ambaye aliingia madarakani kupitia chama pinzani ambapo aliondoa KANU madarakani na ndipo hapo alipata kuwa rais wa awamu ya tatu ambapo aliongoza takribani miaka 9.
And we salute a notable father figure in the chronicles of our nation,
Uhuru Kenyatta amesema, tunatambua na kuheshimu mchango wako katika taifa, kwani alikuwa kiongozi aliyepambana na kusaidia nchi kwa uadilifu na katika haki
a leader who strove so hard and accomplished so much for this country, a nation he so deeply cherished and served with commitment and an unbending will to improve.
na kuisogeza nchi katika sehemu ya mbali. Rais Uhuru Kenyatta ametangaza nchi ya Kenya kuomboleza kifo cha rais wao mpendwa mpaka pale atakapozikwa au pumzika sehemu ya makazi yake ya milele. Hayati Mwai Kibaki amefariki akiwa na miaka 91. Mimi ni Gandua Mganduzi.